Misha shughuli tulionayo hapa Arusha. Tuko hapa Arusha kuonyesha nini kinafanyika katika elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Tumekuwa na utaratibu huu kwa muda sasa. Tulianza mwaka 2019 tukifanyia makao makuu ya nchi Dodoma. Nia ya maonesho haya ni kujaribu kueleza umma vyuo vyetu vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi vinafanya nini na vyenyewe vina showcase kinachofanyika kule. Kwanza kuonyesha maendeleo yaliyoko kwenye vyuo vyetu. Pili, wazazi, walezi, wanafunzi waweze kujua ni vyuo gani vinatoa nini na ni masomo gani yanafundishwa, ili sasa baadaye waweze kufanya machaguzi, ni kozi gani wanataka kufanya, kwa nini asome kozi hiyo, ina manufaa gani na kadhalika na kadhalika. Kauli mbiu ya maonesho yetu haya ni elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa nguvu kazi mahiri. Kwenye vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, mafunzo yanazingatia ujuzi, umahiri, ili mtu akimaliza programu yake anayosoma aweze kwenda kwenye dunia ya kazi akiweza kutenda. Ni mafunzo yanayozingatia vitendo zaidi. Kwa hiyo mtaona kwenye mabanda yetu, mtaona hata kwenye kongamano ambalo litaanza kesho, mada zinazojadiliwa ni jinsi gani tunaweza kuinua ufundi nchini, mafunzo ya ufundi na mafunzo ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, na jinsi gani tunaweza kuwajengea umahiri vijana wetu wanaosoma kwenye vyuo hivi, na jinsi gani vile vile tunaweza kusaidia hata vyuo vyenyewe na walimu kukuza ujuzi wao walionao, kuweza kuwafundisha vijana wakatoka wameiva, waweze kuajiriwa au kujiajiri. Na imesaidia, tunaona sasa hivi kama mna vijana ndugu zenu au watoto wenu, wengi wanaanza kusumbua wazazi, hawataki kwenda form 5. Walio wengi wanataka kuja kwenye elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Sasa anajua akija kupata ujuzi anaweza kujiajiri mwenyewe au anaweza kuajiriwa, au akitaka kuendelea elimu ya juu kusoma degree anaweza kupita kwenye mkondo huo. Kwa kweli mafanikio ni makubwa. Watu walikuwa wanafikiri ufundi ni nyundo, sijui matofali na nini, lakini ufundi tunauongelea hapa unajumuisha programs zote zinazosomwa, ziwe za biashara, ziwe za afya, ziwe za kilimo, ziwe za sayansi, zote zinafundishwa kwenye vyuo vyetu. Nia kubwa ya serikali ni kujenga ujuzi, kuwajengea vijana kuwa na uwezo wa kutenda wanapokuwa wanasoma kwenye masomo yao, sio nadharia ambayo miaka ya nyuma imekuwa ikikazaniwa sana. Sasa hivi tunakazania utendaji, uwezo wa kufanya kazi kwa mikono.
Mimi naitwa Twaha Twaha, ni mratibu kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Maonyesho yatakuwa yanaanza kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tuko hapa. Kongamano hili linahusisha wadau mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kongamano lina lengo la kukutanisha wadau hawa ili kuweza kubadilishana uzoefu wa namna ambavyo elimu na mafunzo ya ufundi yanaweza yakafanywa na fursa mbalimbali zinazopatikana kutokana na elimu na mafunzo ya ufundi. Lengo kubwa kwa kweli tunaangalia kuboresha elimu na mafunzo, lakini ili kuangalia kwamba wale wanaosoma, wahitimu wetu, wanapata umahiri wa kutosha ili waweze kushindana katika soko la ajira.
Naitwa Tulizo Chusi, ni afisa uhusiano mkuu kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Wananchi wafike hapa watapata maelezo sahihi ya jinsi ya kujiunga na kozi zetu. Pia tutafungua usajili wa wanafunzi ambao wamemaliza form 4 kwa level ya diploma. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, wakifika hapa tunafanya usajili hapa hapa moja kwa moja na watapata maelezo ya kina kuhusu kozi mbalimbali.